Na mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Tarehe 9 mwezi wa 8 nyinyi ndio mtaamua, sio? Si ndio? Unajua kuna majamaa wameenda Nairobi, sijui kwa hoteli gani, sijui wamekunywa nini, ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kabete, niwaulize, si 2013 sisi ndio tuliunda serikali nyuma ya Uhuru Kenyatta, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukaunda serikali 2013, watu karibu milioni 10. Tukaunda serikali tena 2017, watu karibu milioni 10. Sasa mimi nauliza nyinyi, sisi watu milioni 10 tuliunda serikali 2013 na 2017. Ati kuna mtu anatueleza ati kwa watu hawa milioni 10 ati tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati aongoze sisi. Si hiyo ni madharau? Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Sasa mimi nauliza nyinyi, wale wameenda kuketi kwa mahoteli huko sijui wanakunywa nini, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Ni kweli ama si kweli? Si hawa majamaa tutawaonyesha ya kwamba watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Mimi nataka niwaulize, ati wamesema ati wanataka kitendawili akuja abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione. Si tunataka tubadilishe uchumi kwanza ama namna gani? Ndio mumeona kwa manifesto yetu ya Kenya Kwanza tumesema ajenda yetu ni kubadilisha uchumi, na tunaanza kwa kupunguza gharama ya maisha. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, 2018 kabla ya hii maneno ya handshake, 2018 bei ya mbolea ilikuwa shilingi 2800. Bei ya mbolea saa hii ni 6700. 2018 kabla ya mambo ya handshake, bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hizi mambo ya handshake, bei ya unga shilingi 230. Hawa watu wameharibu hawajaharibu? Kitendawili amekoroga hajakoroga? Kitendawili akwende nyumbani asiende nyumbani? Kitendawili akwende nyumbani asikwende nyumbani? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Wangige, sawa sawa, tumesema kama Kenya Kwanza, ajenda yetu ni kupunguza gharama ya maisha. Ile mbolea wakulima wananunua shilingi 6,000 tutapunguza mpaka shilingi 2,000, na tumsaidie kila mkulima ili hapa sokoni chakula ifike ikiwa bei nafuu, ndio kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Wangige, tunaelewana? Tunaelewana? Unajua wewe mtu ya Wangige, unajua shida mahali iko? Mnajua shida mahali iko? Huyu kitendawili na wenzake hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawajui kulala njaa ni nini. Ndio mnaona wanatuhangaisha mpaka unga imefika 220. Nyie mnanielewa? Na mimi nataka nikuulize wewe mtu ya hapa Wangige, niwaulize wewe, ukipatia mtu mwenye hajawahi kulala njaa ati aende apunguze gharama ya maisha, si Yesu atarudi kabla hajajua atafanya nini? Ni kweli ama si kweli?
Huyu kitendawili si aende nyumbani jameni? Jambo la pili, vijana nataka mnisikize. Vijana wa Wangige tuko? Vijana wa Wangige tuko? Sikizeni my friends. Tumesema kama Kenya Kwanza tunatengeneza Marshall Plan ya ajira ya vijana wetu. Tunasema tuko na vijana zaidi ya milioni 5 wamemaliza shule na vijana 600,000, 600,000 wanaongezeka kila mwezi. Wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, hawana ajira. Ndio tumesema kama Kenya Kwanza ya kwamba tunaweka pesa ya serikali katika miradi ya textile, leather, agroprocessing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwa sababu ndio priority kubwa katika taifa letu la Kenya. Na nyinyi vijana, my friends, vijana mnanielewa? Vijana mnanielewa? Sikizeni. Mtu asikuje hapa hana agenda, hana plan, hana mpango. Akuja hapa aseme, oh, kijana Tili, kijana Tialala, kijana Ria. Sio ni ukumbavu? Sio ni ukumbavu? Mtu analeta hapa eka ya Bunwasi. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Wangige, mtaenda kwa hii Marshall yetu yenye iko na mtaratara ya kupatia nyinyi kazi, ama mtakaa kwa Tialala na hiyo ingine? Tutakuwa pamoja? Marshall Plan hii ya UDA na Kenya Kwanza. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Jambo la tatu, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni nini? Tunasema kazi ni nini? Hata kama wewe kazi yako ni hapa sokoni, hata kama wewe ni mtu ya mtumba, hata kama wewe ni mtu ya bodaboda, wera ni wera. Tumesema tunaweka sawa sawa, pole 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 pole, tumalize mkutano wa mchungwa, no problem. Sawa, tumekubaliana watu wa Wangige, tumesema wera ni wera. So tumekubaliana ya kwamba ile biashara mnafanya hapa Wangige, si nilipitia hapa wakati moja mkaniambia niwasaidie milioni 1 ya biashara yenu. Sasa tutawapatia milioni 20 ama 30 kupitia kwa Hustlers Fund. Tumesema tunatengeneza hazina maalum ya mahasla yenye hakuna interest. Tutawapatia pesa ya kila mwananchi kuinua biashara yake, ndio tuweze kuondoa madharau. Si mumesikia watu wa kuzimia wako na madharau mingi? Ati wanasema hawa watu wa bodaboda ni wakora, ati hata walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda. Mumesikia hawa wanasema ati watu wanauza mtumba, ati wanauza nguo ya maiti. Nyinyi mmesikia hiyo story? Si hii madharau tukomeshe? Tutakomesha, hatutakomesha? Tutakomesha madharau, hatutakomesha? Hawa watu tutawafundisha wera ni wera, ama ni aje? Tunakubaliana? Tumewesema tunaweka bilioni 50 katika hazina ya Hustler Fund ambayo itapatia pesa wafanyabiashara wadogo wadogo, ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu, tuweke heshima na tuondoe madharau. Ama mnasemaje jameni? Tunaelewana? Tuko pamoja? Watu wa Wangige. Sasa mimi niko na maswali mawili kwenu. Ngoja ngoja nani? Niko na maswali mawili kwenu. Sawa sawa. Mimi niko na maswali mawili. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange sema uchumi, nione wala wanasema uchumi. Mimi niko na swali ya pili. Si mnajua mimi nashindana na ule jamaa ule wa risasi moja, ule kitendawili. Si mnajua mimi nashindana na yeye.
Kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Wacha tuwache ile ya Kenya, wacha tuongee ya Kiambu. Hapa Kiambu, mimi nikiwa deputy president, si tumejenga kilomita 500 ya lami hapa Kiambu, ikiwemo hii bypass. Si tumeunganisha stima watu 420,000. Si tumejenga colleges 7 ya TTI hapa Kiambu. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya Kitendawili hapa Kiambu iko wapi? Kitendawili amefanya kazi yote. Barabara amejenga, sitima ameunganisha, hospitali ameshughulikia. Hata sadaka peke yake mumesikia amelete kwa kanisa yeyote? Mumesikia amelete sadaka mahali popote? Sasa nyinyi Wangige, kura yenu ni ya Kitendawili, hata sadaka ameshindwa, ama kura yenu ni ya William Ruto? Mumeona kazi yake. Kura yenu ni ya Kenya Kwanza. Hebu nione kura ya Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Jameni, Wangige, nimekuja kuomba kura yenu. Mutatupatia? Mutatupatia? Tunaomba kwa heshima. Mutatupatia? Ndio tupange biashara yenu na tuwapangie kilimo na tupange hawa vijana wapate ajira. Mnakubali? Hebu nione tena kura ya haya. Mwisho. Mwisho. Si mumesikia hawa majamaa wanajaribu kutuletea Kiswahili mingi. Wanasumbuka kwa sababu wameona ya kwamba sisi tutawashinda asubuhi na mapema. Simamsikia mtu ya Kitendawili ameanza ile story yake ile ya lukumba lukumba, ameanza kusema oh, ako na shida na register, sijui yako na shida na Chebukati, sijui yako na shida na IEBC. Kwani yeye anashindana na IEBC? Namwambia bwana Kitendawili, wewe wachana na Chebukati, wachana na IEBC, wachana na register, wewe ushindane na mimi. Wacha lukumba lukumba. Kama kura haitoshi, mnaweza kubadilisha candidate mulete mwingine, ama mnasemaje? Sasa ile kazi Kitendawili amebaki nayo ni mbili. Kazi yake ni kutengeneza opinion poll. Sijui opinion poll, sijui nani amepata percentage ngapi. Tunataka tuwaambie hawa watu, tunawaambia watu wa Kitendawili na hawa wengine, sisi tumewaachia opinion poll. Sisi mnaweza kutushinda kwa opinion poll, mnaweza kutushinda kwa media, lakini kwa kura ya mwananchi tunangojea nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8 na mtajua hamjui. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Kwani magazeti itapiga kura tarehe 9? Opinion poll itapiga kura tarehe 9? Watakuwa kwa polling station? Si wale watakuwa kwa polling station ni nyinyi? Mtaamukia mapema tupeleke Kitendawili nyumbani. Na nimeshamwambia bwana Kitendawili, mwaka huu hatutaki kisirani. Simulisikia rais alisema Kitendawili alikuwa anataka kuleta shida. Simulisikia rais juzi ati 2017 ati Kitendawili alikuwa anatisha Uhuru Kenyatta. Mimi nikamwambia huwezi kutisha Uhuru Kenyatta mimi nikiwa hapo. Si nilimkataza mpaka tukaenda uchaguzi. Sasa nishamwambia Kitendawili tayari, nimepatia yeye warning, nimepatia yeye ilani, nimepatia yeye notice. Nimemwambia bwana Kitendawili, mwaka huu hakuna kupiga, hakuna kupanga maandamano, hakuna kupanga fujo, hakuna kujiapisha, hakuna kung'oa reli. Tunapiga kura tarehe 9, tunakumalizia, unaenda nyumbani pole pole, unaenda nyumbani pole pole, si ndio? Ama mnasemaje? Tunaelewana? Si huyu jamaa tumalizie mapema? Na nimemwambia kama anaona kwenda nyumbani ni ngumu, sisi ni watu wazuri, tutamtafutia wheelbarrow ile ya mguu kubwa, tumuweke ndani yake, tumpeleke Pole pole mpaka Bondo aende apumzike. Ama mnasemaje? Akihitaji usaidizi tumpeleke na wheelbarrow, tumweke kwa wheelbarrow ile mguu kubwa ndio itembee haraka. Hebu nione wana anasema tu huyu mtu weke kwa wheelbarrow. Haya, niko hapa na deputy captain wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wape nduru ya Rigathi Gachagua.
Ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yarĩithagia ngũkũ, ĩno ĩrahĩtwo, nĩyo mũrenda.